Mtazamaji wa The Chanzo, leo hii tuko katika eneo la Mbweni Mpiji Bunju A Mzambarauni, ambapo wakazi wa eneo hili siku ya jana wamevunjiwa makazi yao kama inavyoonekana, na nyumba zao ziko chini hivi sasa, huku vitu vyao ambavyo wanavitumia katika maisha yao ya kila siku vikiwa nje, na kama unavyoona hapa wamejikusanya kutuelezea ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Lakini kuanzia siku ya tarehe 31 kulitokea na watu ambao walikuwa na gari ya serikali ya tuseme kama ya Wizara ya Ardhi, wakiwa wanapanda mawe katika maeneo yale, maeneo yetu. Baada ya kuanza kupanda mawe siku hiyo watu wengi hatukuwepo huku mashambani na huku kwenye maeneo yetu tunayokaa. Tukabidi tuliporudi tukaambiwa na familia zetu kwamba kuna watu walikuwa wanapanda mawe huko. Siku ya pili yake tulibidi tujiandae kuwasubiri tena ili tuone wanapanda mawe kwa ajili gani. Kwa bahati nzuri kabla wao hawajafika alianza kufika mgambo wa kata kuja kuangalia utaratibu ulivyo.
Inaitwa kata gani?
Kata ya Mbweni. Alipokuja akawa anatembea tembea katika maeneo ambayo wapanda mawe yale. Baadaye tukamuuliza, mboni leo umekuja peke yako na umekuja ada mawe umekuja kupanda na nani? Asema hiyo ni kazi ya serikali, mimi kama msimamizi tu kama kwenye masuala ya ulinzi.
So katika zoezi la uvunjaji, kabla hatujavunjiwa, awali walikuja kwa wazo la kupima na kumilikisha haya maeneo kwamba iwe halali kabisa kwa ajili ya kuwa makazi ya watu, kutoka katika ufugaji na kilimo iwe katika makazi ya watu. Sasa walivyokuja katika upimaji, ikaja ikaonekana kwamba wanachukua eneo kubwa ambalo wanacombine maeneo matatu hadi manne kwa eneo moja. Baadaye tukawa tulifuatilia serikali za mitaa wakasema kwamba zoezi la upimaji limesitishwa la awali, lakini watakuja kwa ajili ya kupima kwa kila mtu na eneo lake kwa jinsi lilivyo. Basi baada ya hapo kilichokuja kufuata, tumekuja kubomolewa nyumba, nyumba zetu zimebomolewa pasipo kuwa na taarifa yoyote. Hakuna mtu aliyepewa taarifa kwamba kuna zoezi la ubomoaji na nini. Lakini tukienda kuuliza serikali za mitaa, serikali za tumetoka hadi kwa mtendaji, mtendaji anasema kwamba kwanza ujio wa hao watu waliobomoa kwamba hana taarifa yoyote.
Tatizo lilipotokea kule Mpiji, lakini likavuka mpaka na hapa Bunju A, Mzambarauni B, vile vile limeathiri kiasi kikubwa mno, na hata vurugu zilizokuwa zimetokea jana vile vile zimeathiri kiasi kikubwa, mpaka kama unavyoona majani yameungua hayo kwa ajili ya mabomu na watu wengine kujeruhiwa. Uhalali wa kuishi hapa sisi tuliambiwa tukae na ngazi za juu, kwa sababu wametuambia kwamba hapa hakuna plani yoyote iliyofanyiwa plani hapa, ila tu hapa tumeambiwa tukae toka 2005 kwa sababu kulikuwa hakuna chochote kilichobuniwa na serikali.
Na familia ya mke mmoja na watoto watano. Ni kwamba hawa wananchi wanaoishi mtaa huu tumebaki na sintofahamu, kwa sababu uelekeo wa jambo hili halina uelekeo wa kisheria, kwa sababu kilichokuja kufanyika kiko kinyume na kisheria. Nadhani sheria jinsi zilivyo, unapohitaji kumuondoa mtu kwenye eneo, maanake ni lazima umpe stop order, na stop order huwa ni maandishi notice. Lakini serikali yetu sasa ambayo ipo madarakani, hili hawakuliangalia. Na sisi wananchi ambao tunaishi hapa, si kwamba tumeingia leo, tupo muda mrefu, nyumba mpaka zinajengwa, wapo viwanja humu wameuza, wamechukua asilimia hao hao. Lakini sasa imekuja kuwa too much. Kwa nini wanafanya vitu kinyume na sheria? Kwa nini wanafanya vitu kinyume na utaratibu?
Kiukweli, kiubinadamu, kilichotendeka sio kiubinadamu, ni unyama wa hali ya juu. Hivi we utazame, mama ana watoto wachanga analala nje, wewe unaenda nyumbani kwako unalala kwenye chumba na neti, mashine na kushushia neti unalala. Unakuwa unajisikiaje kama ukiwa na upeo wa Mwenyezi Mungu? Kiukweli walichokifanya ni unyama usiofikiriwa na binadamu wa kawaida. Kwa sababu Mtu umeenda kwenye shughuli zako unakuta nyumba imebomolewa. Hebu tazama vitu ni vitu vingapi vimeharibika pale ndani. Hususan bora wangekuwa wametoa taarifa, watu wangeweza kujipanga, mtu akatoa hata vitu vyake, mtu akaweka mambo yake sawa. Lakini wametumia unyama wa hali ya juu, wanakuja tu na tingatinga lao linakuja linaanza kudoboa nyumba.
Nina familia na watoto watano. Kweli kitendo hiki cha jana cha kuja kuvunja nyumba na kutupiga kwa mabomu ya machozi, sijawahi kuona wamama na watoto wamekimbia sana jana. Tena mabomu hayo wanarusha, wanalenga mtu. Najua mabomu ya machozi wanarusha juu ili hewa itembee ili watu wakimbie, lakini wako wanalenga mtu kwa mtu. Bomu jana limetaka kumpiga mwanangu mgongoni, nimekimbia sana jana. Kitendo cha jana kwa kweli, serikali iangalie nchi yetu, tunaambiwa nchi yenye amani. Hatujawahi kupigana vita Tanzania, hatujawahi kupigana vita kuua watu, kutoa damu, lakini jana tumeona vita ana kwa ana.
Ngazi za juu wanasema kwamba hili ni tumeacha uwanda wa bonde kwa sababu ya maji, lakini cha kushangaza wanakuja na mabikoni, wanakuja kupima kusema kwamba hapa tunataka tukate ili tugawe viwanja tuuze kama serikali, kwa sababu Wizara ya Ardhi imetoa fidia kuilipa serikali, ili sasa Wizara ya Ardhi ipate kurudisha ile hela. Lazima nyinyi hapa mtoke tupime ili tuweze kufanya kurudisha ile hela. Mkuu wa wilaya Godwin Dondo ndio amekuja kuzungumza hivyo kijiji cha Mpiji.
Kufika pale nyumbani kakuta kweli watu wanavunja nyumba za watu. Mimi nilikuwa sina msaada. Kila ninayemwambia naogopa polisi anamsogelea, wengine kabisa wanapigwa. Nikapiga magoti mbele ya polisi, polisi nisaidieni. Wananiambia mama, toka asubuhi ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa sina taarifa yoyote. Nilivyotoka hapo nikaomba msaada nikakosa. Lile dude likafika likapasua nyumba yangu. Mimi niko pale nje wananifukuza. Halafu kuna polisi pale akawa ananitishia kunipeleka polisi. Akaniambia ni wewe mama ndio ulikuwa unaongea sana. Wakati nilimwambia neno la Mungu. Nilimwambia neno la Mungu kuhusiana tajiri na maskini. Kwani mnatufanyia hivyo jamani? Basi nikatoka hapo nikakimbia, akataka akanitishia kabisa maisha na kupeleka ndani na watoto wako. Mimi nikatoka pale nikakimbia jamani. Nikapanda ukuta ili wasinikamate. Ukuta na watoto wawili. Mmoja natamani nimtupe nje kabisa. Nimtupe nje ya fence ili niokoe maisha yangu.
Mtazamaji wa The Chanzo, hii hapa ni familia kama inavyoonekana. Haya ndio maisha yao ya hivi sasa ambapo wanaishi baada ya eneo ambalo ilikuwa nyumba yao kubomolewa, na kama unavyoona hivi sasa vitu vyao vyote vipo nje, na wanasema kwamba hili ndio eneo ambalo wamelala kwa usiku wa leo. Kama unavyoona wamelala chini, lakini pia jua kama saizi mchana wanakumbana nalo, lakini pia hata baridi ya usiku watakumbana nalo katika eneo hili.
Hasa changamoto zilizonikuta ndo hivi, sijapona, lakini ndo hivyo viongozi wakaanza kusema hili eneo sio ni la kulima. Hasa hili eneo sisi tuliuziwa kama watu, hatukuja tu, tuliuziwa na watu wa hapa, tukajua sisi ni makazi ya kukaa watu. Kumbe serikali ilivyokuja wakasema watakuja kutupimia, tukajua ni kupima, kumbe sio kupima. Walivyokuja wakaja na tingatinga, wakaja kutubomolea. Kwa mimi napata adha, sina nguvu, sina chochote, watoto ndo hivyo, shule ndo hivyo, matibabu sina, pa kukaa sina.
Mimi nipo hapa na takriban mwaka wa 3. Napajua hapa, nakuja hapa kila siku. Tuna viongozi, tumejiunga, kuna ulinzi shirikishi, tuna yani hadi viongozi wajua wanatujua tuko hapa. Kiongozi huyo kajenga mpaka amejenga nyumba yake, sisi tunamuona, tupo hapa chini. Huyu alikuwaga mkuu wa wilaya, sasa hivi nasikia ni katibu mkuu wa CCM. Siku zote anatuona sisi raia hapa. Hata ile utu kusema hawa watu wanaishi huku chini, vipi leo wanavunjiwa? Niseme kitu kwa ajili yao, nimewakuta. Hapana, hamna kitu kilichotokea. Lakini tumevunjiwa, leo tunalala nje. Leo mtu aliwekeza pesa yake yote, senti 5 alizokuwa anapata kila siku kununua tofali, zote zimelala chini. Nani anamlipa raia?
Yaliyotokea yani hayaelezeki, yani kwa maana hiyo yani yana sitofahamu maana yake, yani maana huyu yuko hivi, maana huyu yuko hivi, maana mkuu wa wilaya anakuja anatuambia hivi na hivi, umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ndio iko hivyo.
Lakini cha kushangaza tena nikaja nikasikia kwamba mume wangu kafanya, mume wangu kakamatwa na amekamatwa sina chochote. Kwa kweli Mama Samia tunaomba utusaidie. Na hapa nilipotoka jana nilipika chakula cha mchana tu, mpaka hicho chakula cha mchana hatujala mpaka sasa. Nimepewa asubuhi, nimepewa maandazi mavitumbua 5 kwa ajili ya watoto, mpaka sasa hivi sijala chochote.
Sawa, na imepigwa mabomu mpaka ile saa 12 mpaka tunaelekea saa 1 kasoro kasoro, bado yani ni shida hapa hapa kaliki. Basi bahati nzuri Gwajima ni mtu wa Mungu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu, hakuondoka. Akasema mimi nitalia na ninyi. Bahati nzuri wale wakaondoka na skaveta yao. Basi mbunge akabaki anazungumza na sisi. Lakini sasa cha ajabu tunakuja kupata shida sehemu moja, wakati na wahoji majibu yao hayakuwa mazuri. Aliwauliza ninyi kuja kuingia kubomoa nyumba za hawa watu mmepewa ruhusa na nani? Walianza kuyakanyaga wao wenyewe, wale walikuwa wakiulizwa. Wakasema sisi bwana tumetumwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, mbunge anavuta waya, nampigia mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anatoa majibu ambayo ndivyo sivyo. Anasema mimi hizo taarifa sina. Sawa basi, ili eneo mlikuwa na mpango gani? Ikaonekana kwamba walivyojitetea kwamba tulikuwa tuna mpango wa kupanda miti. Wakati awali wamekuja na mawe kwa ajili ya kupima viwanja vya Sukwata. Maana yake tayari washakwepa hili. Kwamba sasa viwanja havipo, sisi tunahitaji kupanda miti. Akawauliza swali, kati ya miti na watu kipi chenye thamani? Hawakumjibu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tupo njia panda.
Mpaka mnavyoniona sasa hivi nalala nje. Sina sehemu ya kwenda. Nalala nje na watoto wangu. Yani sina mahali ya kwenda, vitu vimeibiwa, mateja wanapita wanaokota vitu, wameiba kuku. Yani wameiba vitu kibao jamani, mtusaidie wananchi, tunateketea jamani. Hii nchi ni ya kwetu jamani, sisi sio wavamizi, mtusaidie jamani. Kama yani rais unatusikiliza, we ni mama, tunahitaji utulee mama kama unavyotuona na watoto. Huyu mtoto alitupwa na mamake mpaka sasa hivi hajitambui. Mamake hajitambui, mimi ndo nabeba huyu, nabeba na huyu.
Hawawezi wakawathamini kupanda miti kuliko ni wanadamu, na sisi ni Watanzania.
Mama Samia, kama kweli wewe ni mwanamke mzazi, unajua uchungu wa watoto ulivyo, utuhurumie. Sisi sio wakimbizi, ni Watanzania jamani, tuhurumieni. Tunaomba serikali itusaidie, ituangalie kwa jicho lingine, isituache watupu. Tunaitegemea serikali yetu. Nafikiri mama ni ana huruma, atuhurumie, akaone ni namna gani atuwezeshe sisi. Tumepoteza vitu vingi. Mtu kujenga chumba kimoja tu, unakaa miaka 5 hujajenga chumba, umepanga, unaenda kujenga kichumba, wanakuja wanabomoa, unaanzia wapi tena?
Mpaka leo hii hapa nilipo nyumba yetu imevunjwa, hatuelewi hata twende wapi, na leo sijaenda shule.
Hawaangalii kama kuna watoto, hawaangalii kama kuna watu. Na mabomu sio kwamba wanayarusha juu, mabomu wanalenga watu, na wengine wamepigwa, wameumizwa kwenye mikono. Umeona?
Tulivyokimbia huku tukakutana na moshi. Jinsi tulivyokimbia sasa tumeshafika huku mbele, alafu wanakuwa kama vile wanatulenga. Walivyokuwa wanatulenga ndio mpaka walibahatisha nani bomu moja wakaniumiza mkono. Kwa hiyo toka mkononi hapa. Ili nilikuwa hivi ikaja ikapitia paka hapa. Na dalili imeumia.
Kwa hiyo haya ni mabaki ya vipisi vya mabomu ambayo ilitumika jana kuwatawanya wananchi ambao walikuwa wanapambania haki ya nyumba zao zisivunjwe, ambapo polisi iliamua kutumia nguvu na kutumia mabomu haya kuwatawanya wananchi hao.
Kwa kweli kitendo hiki jamani, ninajua hata kama mtu umekosea huwezi kuadhibiwa kwa adhabu kubwa namna hii. Kuna watu ambao wanaishi kwenye maeneo hayako halali, lakini wanatolewa kisheria. Hata kama unapomtoa mtu, hata kama amepanga nyumba yako, mtoe kwa amani na kumwandaa ili aweze kutoka kwa amani, apate mahali pengine. Sasa nina watoto, ninaenda wapi sasa? Nimefukuzwa, sijajua niende wapi, na nyumba imevunjwa. Watu wanalala nje na watoto wanapigwa baridi, vifua sasa. Na wengine hatuna pesa kupeleka watoto hospitali. Watoto wanakohoa vifua usiku kucha, mbu zimetung'ata na watoto wanakohoa vifua. Kwa kweli Tanzania tuangalie kwa jicho la pili sisi wamama na wababa, hata wafanyi kazi sasa. Watu wanashinda chini ya miti, hatujui tuende wapi.
Mtazamaji wa The Chanzo, hili hapa lilikuwa ni kanisa na sasa hivi kama inavyoonekana sio kanisa tena, ambapo limebomolewa siku ya jana, na hapa tupo na mchungaji wa hili kanisa na hapa anatueleza ni kitu gani ambacho kimetokea.
Kanisa hili la Huduma ya Utakatifu na Upendo ambalo tuliliweka mahali hapa kwa mwongozo na taratibu za maeneo haya, Lakini ghafla jana nilipigiwa simu kwamba bwana, kuna mambo yanaendelea huko ambayo kimsingi hata mimi alinishtua, kwa sababu mwanzoni walikuwa tunasikia tetesi, sijui anakuja wanaweka mawe, sijui anafanya nini, lakini tukasema kwa sababu hii ni huduma na eneo hili tupo kwa ajili ya kutoa huduma za kimungu. Kwa hiyo tukasema basi yamkini kama kuna taratibu zozote zingefuatwa.
Kama inavyoonekana ni eneo ambalo limeungua kwa moto, na huu moto haujachomwa na wananchi, bali ni kutokana na silaha ambazo zilitumika na polisi jana kuwatawanya wananchi, likasababisha eneo hili kuungua kwa moto kama inavyoonekana.
Tunafanyaje? Tunaomba ngazi za juu kwa hili lililotokea wasikae kimya, wajitokeze. Mambo sasa hivi imeonekana mwananchi asiokuwa na hela sio raia tena, hana haki. Maana wote hapa hata mara mwisho tunakuja kuvunjiwa, tunaambiwa huku tunataka magorofa. Sasa leo hii mwananchi nyumba inavunjwa ili jengwe bustani. Bustani mwananchi anakaa ndani, ameshajenga nyumba yake. Bustani mbona kuna sehemu kibao za kujenga mabustani? Wanaona ili eneo mwananchi alokanyaga maji amekimbia ndo zuri. Tunaomba huo wito jamani, tusikiwe. Tuna shida kweli.